Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ba'd. Katika mambo yenye kukuza nafsi ya Muislamu ni as-sabru inda al-ibtila, Kufanya subra wakati wa mitihani, na vile vile waridha bil qada, Kuridhia qada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath-thamarat wabashshiri sabirin. Tutawaonja, wala nabluwannakum, tutawaonja bishaiin, hata kama ni kitu kidogo, tutawapatia mitihani na majaribio, hata kama ni kidogo. Bishaiin min alkhawf, katika hofu, njaa, naqsi min alamwali, na mali kupungua, wala anfusi, nafsi kwa kufa, na matunda, mazao, ukame na mfano wake. Wabashiri sabirina, wape bishara njema wale ambao kwamba watasubiri. Alladhina idha asabatuhum musiba, wale wanapopatwa na msiba, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wanapopatwa na msiba wao wakafanya istirjaa, wakasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Hawa watapata sala, rahma Mwenyezi Mungu, na watakuwa na ihtidaa. Ulaika humul muhtadun. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi yake, idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu akiwapenda waja ama watu huwaonja, wapatia mitihani. Na hadithi nyingine ambayo kwamba akhraj Ahmad min tariqi Musa bin Sa'd an abihi qal qultu ya Rasul Allah, msema yeye Mtume Mwenyezi Mungu, ayu nasi ashaddu balaa, watu gani wenye mitihani mingi, wenye kuonjwa sana? Qala al-anbiya thumma salihun, manabii kisha watu wema, thumma al-amthal fal-amthal, kisha mfano wake na mfano wake. Minan nas, katika watu, yubtala rajulu ala hasabi dinihi, mtu anaonja anapata mtihani kulingana na dini yake. Fa in kana fi dini salaba zida fi balaa, ikiwa na msimamo anazidishiwa mtihani. Wa in kana fi dinihi riqa, ana uwepesi laini laini, basi hupunguziwa ile mitihani. Khuffifa anhu, hupunguziwa. Wama yazalu albala bilabdi, na mja hatoacha kuonjwa kupata mitihani, hata yamshi ala dhahri al-ardhi laysa alayhi khati'a, mpaka atakuwa mwenye kutembea katika mgongo wa ardhi hana dhambi kabisa. Kwa zimekuja hadithi nyingi na riwaya nyingi katika Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikimtaka Muislamu afanye subra, na vile vile au ni mwenye kuridhia. Katika hadithi iliyopokewa na Suhaib radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ajaban li amri almu'mini inna amrahu kulluhu lahu khair. Muislamu ajabu mambo yake, mambo yake yote ni khairi. Inasabathu sarra shakar, akipatikana na jambo lenye kufurahisha hushukuru, fakana khairan lah, ikawa ni khairi kwake yeye. Wa inasabathu darraa sabara fakana khairan lah, akipatikana na dhara husubiri, ikawa ni khairi kwake yeye. Walaysa dhalika ala ahadin illa lilmu'min, hakuna yeyote mwenye jambo hilo la kushukuru katika kheri, katika mazuri, na kusubiri katika mitihani isipokuwa mu'min. Kwa hivyo Muislamu atakana awe ni mwenye kuridhia kusubiri katika mtihani na kuridhia kwa qadha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kufanya tadabbur kidogo juu ya swala hili, baadhi ya Waislamu wanadhani ya kwamba mtu akijitenga na watu akaacha kufanya munkar, ikizungumza kuhusu masala ya dawa kijumla, na akaacha kuzuia watu wake munkar, muharramat, akaona mipaka ya Mwenyezi Mungu inavukwa, jihadi imeachwa, na yeye hana mawqif yoyote, anafanya ibada zake, akaacha amri bil ma'ruf na nahy anil munkar. Baadhi nas, watu wengine wanadhani ya kwamba kwa hilo yeye atakuwa ni mwenye kufanya subra, au akafahamu subra ni yeye kujizuia nafsi yake na maudhi na asipatwe na kuandamwa na maadui ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi kusema haki, hawezi kuamrisha mema. Kwa lote ile anakuwa yeye amefanya subra na anaridhia qadha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni makosa, si sawa. Subra ni kusema haki, useme haki, uamrishe mema, ukataze mabaya. Na hapa mtu atafikia rutba ya takwa Mwenyezi Mungu, inna man yattaqi wa yasbir Inna Allah la yudhi'u ajra almuhsinin. Subra ni ile subra ambayo Mwenyezi Mungu amefungamanisha na mujahidina. Subra katika mitihani na katika qadhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapelekea katika thabat, inapelekea katika msimamo. Subra inaonoa himma ya Muislamu. Subra ya ala Yasir, sabran ya ala Yasir fa inna maw'idakumul janna. Sabran ala Yasir, Mtume aambia fanyeni subra watu wa Yasir kwa kubeba kwao haki na Uislamu, Mwenyezi Mungu atawalipa janna. Na subra ya masahaba na subra ya watu wema, hii ndiyo subra katika nyanja zote, subra katika mitihani ya kibinafsi, subra katika kubeba da'wa na kuridhia qadha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.